Juu tukiangalia hii kesi, Wakenya walipiga kelele, Obado ameua, Obado ameua. Sasa koti amefuata hii kesi mpaka wamepata ukweli yenye ilikuwa imetendeka. Kulingana na kitu yenye mimi naona, saa hii tuko na the right court. Mtu akifanya vibaya, hata afanye na njia gani, hata afanye na njia gani, uchunguzi itafanywa na bado lazima utapewa hukumu kulingana na hiyo makosa yenye unafanya nini, unafanya. Kama Obado aliua msichana, akakuwa marafiki na msichana, wamependana na baadaye amekuja kuua. Mimi kitu yenye nasema, tunashukuru court kuchukua hatua ya kufunga Obado. Na sio Obado peke yake, tunataka any leader mwenye ako na scandal na aproviwe guilty afungwe. Na hiyo ni lazima, hakuna kitu ingine. Lazima wafungwe ili hizi maneno mbaya mbaya mtu asifikirie ati ako na pesa anaweza fanya chochote yenye anataka. Sisi kama Wakenya tunataka kuangalia katiba inafanya kazi. Na hiyo bado inaonyesha vizuri kumbe tuko na katiba, huwezi fanya kitu mbaya na inaendelea tu hivyo hivyo, ina nini? Inapita tu hivyo hivyo. Lazima katiba hata kama itachukua muda, katiba inaonyesha vizuri right ya Sharon sasa itapatikana. Mimi nataka kusema na kuurge Wakenya wote tusiingie kwa kitu na fujo, tufuate sheria. Na sheria ndio itafunga mabaya. Sheria ita free mazuri. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, sheria yetu iko sawa, hata kama inachukua muda, wacha ichukue muda, lakini sheria ifanye kazi. Tusichukue vitu kwa mkono alafu tunaanza kujiblame kitu yenye tunajua. Kama umefanya makosa, sheria ifuatwe. Vile koti amepea Sharon nini yake leo. Another thing, mi nataka kumwambia Nyakundi bwana, mimi naona unavurutana na sijui Omolo, unavurutana na PS Omolo kwa social media. Tafadhali, mimi kitu yenye najua, kama unajua kitu yenye nini na Omolo, tafadhali enda ureport. Wacha sisi hatufanyi na propaganda. Propaganda haitusaidii sisi kama Wakenya. So Nyakundi, stop your nonsense. Omolo kama amefanya kitu, enda DCI urecord statement. Hakuna haja utupigie kelele na maneno yenye hatujui, maneno yenye sijui nini. Hapa Kenya tuko na sheria. Hakuna haja ya propaganda. Kama uko na ukweli ya kitu yenye unasema ama ukweli ya kitu yenye una complain, peleka Omolo kotini. Na hiyo ndio system tunataka gava, tunataka sisi kama Wakenya tufanye na hiyo njia. Propaganda tuwachane nayo. Hiyo ndio kwa sababu unaona hata vitu zenye inafanyika Kenya ni sawa, watu wanaweza jua, lakini kama huna imani kwa kitu yenye unasema, don't say it. Tunaona hapa sahii koti inatuambia vizuri maneno ya Albert. Wakati hii maneno ilianza, tulikuwa tunajua hizi ni propaganda, na sasa tunajua vizuri Albert aliuawa kwa police station. Hiyo tunajua sasa kulingana na sheria yenye iko, kufanya uchunguzi, kufanya chochote yenye inafaa. Na hiyo ndio kwa sababu tunasema gava saa hii wanafanya vitu mzuri, hata kama ifanyike, mtu amefanya kitu kwa gava na anajificha na gava, hakuna protection.
Kitu yenye najua, kitu ikitendeka vibaya kwa serikali itahandliwa na kama mtu mwenye hana mkono kwa serikali. Kitu yenye najua sisi kama Wakenya tunataka vitu kama hizi. Sasa saa hii kwa hii serikali ya William Samoei Ruto tunajua vitu zinafanyika vizuri kwa right channel. Kama sheria inaweza fanya kazi kwa former governor, kama sheria inaweza fanya kazi kwa hii Albert, kama sheria inaweza fanya kazi kwa hizi maofisi zote za gava, then Mr. President kumbe ako sawa. Ni kwa hivyo mimi nasema President Ruto aendelee hivyo hivyo, hakuna kuprotect mtu. Mtu akifanya makosa aende kotini ajibu mashtaka. Asante sana.